Ya 8. Na mtu mahali hapa. Mathayo sura 8:23 inasema, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Sema mawimbi. Naye alikuwa amelala usingizi, kwa sababu alijua yuko salama. Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Angalia jirani yako, mbona, mwambie, mbona umekuwa waoga? Na mimi naongea na Tanzania, mbona umekuwa waoga? Hiyo ndiyo neno la Bwana, mbona mmekuwa waoga? Na Biblia inasema, enyi wa imani haba. Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Ila mikono juu, sema ikawa shwari kuu. Sema Tanzania utakuwa shwari, hakuna kimbunga itakayokupiga kwa jina la Yesu. Amani Tanzania. Sema tena amani Tanzania. Amani kwenye bahari ya Tanzania. Amani kwenye pwani wa Tanzania. Amani Dar es Salaam. Amani kwenye mikoa ya Dar es Salaam. Ila mikoa micho, watumishi wa Bwana, tutashika hiyo alama ya Tanzania na tunaenda kuiombea. Yesu aliyetamka juu na akasema amani iwepo, na amani ikawa. Sasa tunaenda kutangaza juu ya Tanzania, kimbunga haitagonga kwenye nyumba ya Tanzania. Biblia inasema wala tauni haitagusa maisha yetu. Tunaamini Mungu tunayemwabudu mahali hapa. Wakati watu walijua korona, watu wataanguka mitaani, tuliomba Mungu akatuepusha nao. Tunaamini hata juu ya kimbunga tunaweza kuomba na Mungu ataepusha Tanzania. Twende tukaombe kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunaleta Tanzania mikononi mwako. Watu wa hali ya hewa wamesema ya kwamba kuna upepo unakuja kwa kasi kwa ajili ya kulipua nchi ya Tanzania, kwa ajili ya kuleta kitu kinachoitwa kimbunga. Lakini sisi tumesimama, tumekumbuka ya kwamba ulisimamisha zoruba, ulisimamisha zoruba, na unaweza kufanya hivyo. Yawe tumekuwa kwenye maombi na tumeona amani Tanzania. Yawe tunatangaza jioni ya leo ya kwamba amani itakuwepo. Hata wanaoishi Msimbazi watakuwa salama, hata wanaoishi karibu na bahari watakuwa salama, hata wasio na pesa kabisa ya kuweka akiba nyumbani watakuwa salama. Tunaleta Tanzania mikononi mwako, na Baba, wewe ndiye umeweka mipaka ya nchi, ukaweka mipaka ya bahari. Wewe ndiye unaamuru malaika alete upepo, au alete jua, au alete baridi. Yule malaika atafanya mambo kwa kukuseti sawa sawa. Haitakuwa na upepo itakaozidi kiwango, haitakuwa na upepo itakaozidi kiwango chake, haitakuwa na jua itakaozidi kiwango, haitakuwa na nguvu yeyote itakaozidi kiwango. Baba, tumesimama na watumishi wako, tukiwemo na watoto wako, tunatangaza amani, amani Tanzania, amani Tanzania, amani Tanzania, amani Tanzania. Ninabariki Tanzania, nabariki ibada zote itakayofanyika Jumapili, itakayofanyika Jumatatu, itakayofanyika Jumanne. Na wewe uliyeninyamazisha zoruba, na sisi tunanyamazisha zoruba iliyopangwa, tunainyamazisha, tunainyamazisha, tunainyamazisha kwa Jina la Yesu, na Tanzania iwe shwari, iwe shwari, iwe shwari, iwe shwari. Watoto wetu mashuleni wawe salama, walio mabondeni wawe salama, walio na pesa, wasio na pesa wawe salama, watakaotoka, watakaobaki wawe salama. Tunatangaza amani, tunatangaza amani. Ewe bahari tulia, ewe upepo tulia, ewe anga tulia, ukasikie sauti ya Bwana. Sema kwa jina la Yesu, ewe upepo tulia, kwa jina la Yesu. Ina mikono juu, sema mara saba, Tanzania iko salama.
Tanzania iko salama.
Mara ya pili tena, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
Tanzania iko salama. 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 Tanzania iko salama.
Ina mikono juu kabisa, sema mara saba, amani Tanzania.
Amani Tanzania.
Mara ya pili, tatu, nne, tano, sita, saba.
Amani Tanzania. Amani Tanzania. Amani Tanzania. Amani Tanzania. Amani Tanzania. Amani Tanzania.
Unaamini kuna shwari?
Amen.
Unaamini hali iko shwari? Sema mara saba, amen.
Amen.
Tena, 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 tena.
Amen.
Ondoa oga, Yesu yuko kazini. Amani imetawala kote, na Tanzania haitapigwa na kimbunga, na amani imetawala kwa jina la Yesu, amen.